Nimefurahi, lakini nimefurahi nusu. Huu mradi ni wa muda mrefu sana sana, na sisi hapa nilikuja mimi, amekuja waziri kupush ili kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika na maeneo mengine wanapata huduma ya maji. Tumefika pale ofisini, ni wauliza watu wetu hapa, maji yamefika Sawala, yamefika Mtwango vipi? Ah, bado tunataka tufanye sijui tathmini. Tathmini mnafanya muda gani? Miezi miwili. Sasa nyinyi hamtusaidii. Nimepanda hapo juu, unakuta tenki sawa, tumelikarabati. Tumelikarabati kwa kiasi gani?
Kwa
Na kuuliza swali, tumeleta fedha kwa ajili ya kukarabati tenki, wananchi wa Sawala na Mtwango wapate huduma ya maji. Tumelikarabati kwa kiasi gani?
ujenzi wa hili tenki ulifanywa na mkandarasi.
Na kwa nisikilize, nimekuuliza swali dogo tu, tumefanya hii shughuli kwa kiasi gani? Wewe kama hujui niambie sijui.
Sisi hatujakarabati hili tenki, lilijengwa na mkandarasi.
Sasa anaosimamia ni nani? Unanielewa ninachokuuliza? Lakini msimamizi wa mradi wa maji Mufindi ni nani? Kiasi gani zimeletwa kwa ajili ya ukarabati?
Fedha zilizoletwa zilikuwa sio kwa ajili ya ukarabati. Fedha
Nasema kiasi gani zilizoletwa. Kama hujui niambie, mimi sifahamu.
tumeletewa milioni 100.
Kwa ajili ya nini?
Ilikuwa ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maji yanatoka kwenye vituo vile 16 ambavyo vilishajengwa na mkandarasi.
Wewe waeleze wananchi hao waweze kuelewa.
Ndio. Fedha zilizokuja hizo milioni 100 zilikuwa ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maji yanatoka katika vile vituo 16 ambavyo
Anasema wasikize.
Msogezee maiki hiyo.
vilikuwa vimejengwa na mkandarasi.
Nisikilize, mimi huyu atatuchelewesha. Mimi nimepanda hapo juu. Tunapozungumzia maji ni uhai, lazima ulinde uhai wa watu. Hata mfuniko hakuna. Ndio maana nawauliza kama unaweza kukarabati tenki, unashindwaje kuweka mfuniko? We bwana we, tumekutoa huko tulikuleta hapa kwa ajili ya kutusaidia, umeshindwa kutusaidia. RM kwa maana ya mhandisi wa mkoa, si tutakapokuwa tumeondoka, we mchukue, nenda naye mkoani, mtafutie shughuli ya kufanya. Hapa tutamleta mtu ambaye atafanya kazi usiku na mchana maeneo ambayo bado hayajafikiwa na maji, ili waweze kupata huduma ya